Asante, asante. That is a nice welcome.
Asante.
Hivyo ndio alifanya.
Nimefurahi sana. Eh?
Hivyo ndio alifanya.
Tulivyokuwa wapi?
Acha niseme tulikuwa wapi? Dubai.
Unajua last time nikiwa hapa, Melody hakuwa.
Yes sir. Jamani.
Sasa tulikuwa tunaangalia tu na Tea.
Alikuwa leave.
Watu wawili, jamani, it was not the same.
Jejina pia hakuwa.
It wasn't the same.
Bila wewe. Eh?
Jejina hakuwa.
Jamani.
Ah, of course.
Jejina alikuwa.
Lakini alikuwa nje.
Oh. Aya.
No, but nimefurahi sana kuwa hapa.
Asante. Naam.
Nawasikiza kila siku. It's a pleasure, it's a pleasure na it's a privilege.
Asante. Naam sir.
Ni jambo la sio la kuchukulia hivi hivi kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi wetu. Sio wa Nairobi tu, bali wa taifa nzima.
Naam.
Kwa sababu katiba yetu inasema hiyo public participation engagement is one of the pillars ya uongozi katika kipengee cha 10 cha katiba chetu.
Naam.
So nimefurahi sana kuja, imekuwa ni mwaka mzuri.
Naam. Yes.
Kumekuwa na changamoto, lakini sisi husema lazima iWork.
Naam. Sio lazima iWork.
Lazima.
Hapo hapo yani ndo nilikuwa nataka nianzie Governor SAKAJA. Nairobi iNawork.
Inawaka. Na tukisema lazima iWork, ni ile encouragement kwa staff wetu na kwa watu wa Nairobi ya kwamba hata kama lazima kutakuwa na changamoto, kuna changamoto dunia nzima, kuna changamoto kwa miji mikuu, kuna changamoto nyumbani, lakini lazima uwe na ile ari na motisha ya kwamba lazima ufanye kila chochote ipasavyo ama inavyotakikana kufanya iWork.
Yes. Naam.
Na tumeona vitu mingi zikiwork Nairobi. Mambo mengi, hata sijui nitaanzia wapi. Tukiangalia afya, tukiangalia Green Army, tukiangalia mahospitali yetu, tukiangalia mabarabara, kuna progress.
Tutakuuliza.
Hatujafanya yote of course, hawezi maliza. Otherwise sasa tukimaliza situfunge. Lakini kuna ile improvement.
Yes.
Unajua, our revenue collection is the highest in the last 5 years. Tulifanya 10.5 billion, haijawahi patikana in 5 years, na tunapanga kwenda mpaka 19 ili tuwapatie watu wa Nairobi huduma. Vijana wanacheza ile SAKAJA Super Cup, imechacha 340 teams zilijitokeza, na pia ya wasichana, na finali inakuja milioni 3 number 1, number 2 milioni 2, alafu milioni 1. Na pia timu za sub county wanajienjoy. Nairobi Festival ndio hiyo tumezindua, watu wanajivinjari kule Uhuru Park ambapo tunafungulia wananchi waenjoy park yao. So a lot is going on. Monday too, tumezindua the first neonatal ICU. Yani ile ICU ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya umri ama kabla wa muda wao, wale premature babies.
Kabla ya muda wao. Naam. Naam.
Na nikiwa hapo kuna wamama walikuwa wana wasiwasi. Nikamwambia msio na wasiwasi. Mimi mwenyewe nilizaliwa na around 600 grams. Nilikuwa kwa incubator. Kwa hivyo ona size yangu. Na nilikuwa watoto watakuwa magavana, marais, madaktari, na nikawabariki, nikawapa mazawadi.
Wow. Wow. Amen.
But imagine hatukuwa na neonatal ICU Nairobi. Mwaka uliopita nakumbuka nieleza tulikuwa hatuna hata ile ICU ya watu wazima. Tukazindua ya kwanza kule Mama Lucy. Sasa tuko na hiyo ya Mama Lucy, tunafanya neonatal hapo, tulishazindua Mbagathi. Kuna ICU ambayo inakuwa constructed as we speak. Kule Pumwani pia tunaendelea, tuko na blood banks ambazo tumeweka. Kwa sababu ile jambo niliona ya kwamba hizi level 5 hospitals zamani na kwa kaunti nyingi zinaongozwa na medical superintendent. So unajua medical superintendent ni mzuri ndio, lakini sana sana ni daktari anazingatia mambo tu ya matibabu. But unahitaji CEO kama Nairobi Hospital ama Aga Khan ama hizi za kibinafsi. Kuna CEO ambaye ni manager. So nilibadilisha board zote na tukaandika CEOs. So kuna CEO mwenye anafikiria kuanzia kwa mlango, kwa gate, mwananchi anapitia nini. CEO ataona ai, hapa hakuna viti, hakuna waiting area, customer service iko vipi, madaktari kweli wako na chakula, wagonjwa wanapata chakula vipi, vitanda viko vipi, unajua? And we've seen a transformation. By the time tumekuwa na CEO in less than 3 months, Mama Lucy imefungua the first eye hospital. Sio clinic, hospital kule Umoja tu. Tunaita Mama Lucy Annex. Eye hospital fully fledged. Hakuna ingine public ya umma katika taifa letu. Zote zingine huwa ni private ama ya kanisa, Lions Eye Hospital ama ile Kikuyu ya PCEA. This is the first one. Tukafanya 6,000 free treatments. Mpaka miwani tunatengezea hapo hapo. 329 surgeries by the time nilifungua. Kuna mzee wa miaka 91 alinifurahisha. Kwa miaka 50 alikuwa hajaona. Totally blind for 50 years. Alifanyiwa surgery, ilikuwa ni kitu kidogo inahitajika.
Lakini angeweza ku afford, alikuwa anaambiwa ni 80,000, kwingine ni 100,000. So unafikiria huyu mzee tumfanyie ama watoto wakule ama watu waende shule. Alitibiwa akafungua macho, alikataa kutoka hapo kwa hospitali. Alikataa kwenda nyumbani. Sasa wacha kwanza azoee ile kitu anaona. And it's beautiful. Hata mkienda huko muone. Na ni jambo la busara. Unajua ukiona kitu kama hiyo kama kiongozi, hata roho yako inatulia. Hata kama unatukanwa, kuna porojo, hiyo ni kawaida kwa siasa. But such things give you ile motivation ya lazima niamke tena kesho nijaribu. Unajua? Na zile projects ambazo zilikuwa zimestall, zimekwama kuanzia kwa serikali ya kwanza ya county government, tumezifufua.
Okay.
Ukienda Kibera kule Kianda level 4 tunaweka mpaka theater. Tunaangalia maternity kule Riruta kutengeneza iwe mzuri. Na pia wauguzi juu tunaandika sasa kazi wengine karibu 1,000. Madaktari, wauguzi wote, nurses, kila mtu wawe hapo. It is working perfectly. Our community health volunteers ambao sasa ni promoters. Unajua mimi nafurahi kwa sababu nikiwa senator nilikuwa nawatetea.
Okay.
Nikaleta hadi mswada wao wanapata kakitu angalau. Nimefurahi rais akasikiza, lakini hata kabla ya hiyo vile tuliingia tu tukaanza kuwalipa 7,480. Wanapata kwanza stipend tu ya 35 na wako na vifaa. Sasa serikali itaongeza another 2500. Wao wanapata elfu at least 6. Nikamwambia tano siwapatie 500 na walipie NHIF.
Nilisikia ukiwaambia wakitaka waongezwe wanasema tufikishie, ukasema hii ndawalipa hii, lakini kwa nini unasema walipie NHIF?
Niambia wengine Ni walipie NHIF. Unajua wengi saa ingine kwa sababu ya changamoto mtu atakosa kujilipia. Na imagine wewe ni muuguzi unasaidia watu pale, wewe ukiwa mgonjwa hauwezi enda hospitali. Ni jambo la aibu sana. So hiyo nitawalipia wholesale wote tu straight to NHIF ili hata vile wanapeana huduma na wanapeana huduma nzuri 748,000 households. Huyu atakwambia hapa Kawangware nyumba hii kuna shida hii, hapa kuna sukari, hapa kuna hii, and the more tunawekea investment, tukiweka uwekezaji kwao, the less nitatumia kwa hospitali.
Okay.
So nikwambia walitaka niongezee ifike, ideally ningependa iwe hata 15,000, lakini nikawapigia hesabu nikamwambia unajua wewe unaona tu yako 25 ama 35, mko 7,000 kwa mwaka mmoja ni 360 million shillings. Na ile pesa tunaokota ni hii na hii. So tuongeze mapato yetu na tuangalie nyinyi watu.